Mkurugenzi wa AFA. Leo hii ni mahafali yenyewe, anaitwa Ana. Anaenda kutuambia kidogo furaha aliyokuwa nayo leo hii kuona chuo chake kinaweza kutoa wahitimu 200, si ndio? Zaidi ya 200 au 200?
Zaidi ya 200.
Zaidi ya 200. Habari yako?
Salama kabisa.
Okay, sawa. Hongera sana leo hii. Ndoto za vijana zaidi ya 200 zimeenda kutimia leo na naenda kujitegemea kwenye upande wa sanaa ya urembo kama hivyo na mitindo kwa ujumla. Wewe una feel vipi ukiwa kama mkurugenzi mwenyewe, tajiri mwenyewe?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hili, kwa sababu haikuwa rahisi hata kidogo kuandaa vijana, kuwanoa vijana, kuwajengea uwezo wa kuweza kujiajiri na kuajirika sio kazi rahisi. Changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa na tuko pamoja sisi kama vijana, tunaunga mkono sera za serikali kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana na especially na wanawake ili waweze kujipatia kipato kwa kujiajiri na kuajirika pia.
Sawa, exactly kabisa. Leo wanafunzi wangapi wamehitimu?
Kwanza graduation ilikuwa ni juzi ambapo walitunukiwa vyeti na Dr. Mapana. Kwa intake hii walikuwa ni wanafunzi 100, lakini huwa tunafanya graduation, tunajumuisha graduation zote. Maanake tuna intake tatu, kwa hiyo wana graduate kila baada ya miezi mitatu kwa sababu ni short course. Kwa hiyo kwa pamoja kwa mwaka huu tumeweza kuwasaidia vijana zaidi ya 300.
Zaidi ya 300.
Okay, sawa. Leo ni AFA Fashion Night, si ndio?
Ndio.
Ni kwa nini labda ni AFA Fashion Night?
AFA Fashion Night ni jukwaa au platform ya kuwatangaza wabunifu wetu. Tayari wameshasoma, tumeshaona darasani wamefanya nini. Sasa ni wakati wa kuonyesha kile ambacho wamejifunza darasani. Jamii, nyinyi watu wa media, wadau muweze kuwaona kwamba wanaambia kwamba wanatuma ujumbe kwa jamii kwamba tunakuja mtaani, tunaomba mtupokee na kazi zetu ni hizi ambazo zinajionyesha.
Okay. Mimi nimekuwa shuhuda mzuri sana wa AFA Fashion Night kwa siku ya leo. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Labda pengine kupitia AFA, ikiwa ni chuo chako sasa, mwitikio namna ambavyo pia umekuwa mkubwa, inakupa picha gani kwa maana kwamba kuendeleza swala la sekta ya urembo pia?
Mwitikio unakuwa ni mkubwa kwa sababu watu wanaangalia fursa. Tasnia ya ubunifu na mitindo imekuwa inatoa fursa nyingi sana ambazo pengine watu wa nje wameanza kuziona na kuangukia kwenye hizi kazi za mikono. Tunasema hizi competency based. Zamani ilikuwa inachukuliwa poa na jamii. Ukifeli unaambiwa kajifunza hata ushonaji, umefeli hata ushonaji. Lakini sasa hivi wanafunzi wanaojifunza fani hii ya ubunifu na mitindo, wengine watakuwa wana masters, wana degree. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kazi hii ya sanaa kwa sasa hivi inalipa na jamii inanufaika moja kwa moja kupitia kazi ya mikono. Kwa hiyo ndio maana mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa watu wakitoa support na kutoa ile nadharia ambayo ni hasi kwamba
Neno la serikali na changamoto pengine ambazo mnazipitia, mmeshazi address kwa serikali muweze kusaidiwa?
Tunamshukuru Mungu. Kwanza nishukuru, nipende kutoa shukrani zangu za dhati na kupitia utawala wa AFA Fashion Night wameweza, serikali kwa ujumla imekuwa ikitupa support, ikitunga mkono kwa asilimia kubwa sana. Serikali kupitia NACTVET wameweza kutusapoti na kutupeleka Morogoro kwa ajili ya mafunzo. Hii yote ni kutujengea uwezo sisi wakurugenzi na wakuu wa vyuo tuweze kuendesha mafunzo haya kwa weledi na kuweza kutoa vijana ambao wako competent. Lakini pia kama ulivyomsikia katibu mkuu leo ametusapoti sana na kupitia Baraza la Sanaa la Taifa ameagiza ili tuweze kusaidiwa wanafunzi wetu waweze kupewa usajili bure. Sisi tumelipokea kwa hisia kubwa sana na mapokeo chanya kwamba itaweza kuwasaidia pengine wale waliokuwa wanaogopa kujisajili katika Baraza la Sanaa la Taifa kwa kusema kwamba ni gari, sasa wameweza kusaidiwa na wataweza kufanya kazi vizuri kwa weledi. Tunashukuru serikali kwa sapoti yake na tunaomba serikali na wadau wa sanaa. Ukizingatia, ukizungumza wadau wa sanaa ni watu mbalimbali ambao wanajihusisha pengine direct au indirect na sanaa. Nguo tunazobuni sisi kabla mtu hajatoka au hajasema hajaenda popote, lazima ajiulize nitoke vipi, nivae vipi. Hata nyie waandishi mlipokuja hapa si mlijiuliza nitoke vipi, mvae vipi? Sisi tuna mchango mkubwa sana kwa tasnia zingine kama tasnia kwa sanaa zingine kama sanaa za muziki na filamu. Sisi tunavalisha wasanii wote wa muziki, wa filamu.
Tunawasapoti na kuwavalisha. Hivyo basi ni muda sasa wa jamii kulichukulia kwa ukubwa hii tasnia ya ubunifu wa mitindo.
Okay. Sawa, neno lako la mwisho kama mkurugenzi wa Ana Fashion Academy kwa wakina mama ama warembo ambao pia wako majumbani sasa wanakutizama sasa hivi, ungependa kuambia nini kwa hili ambalo pia unalifanya?
Mimi ningependa neno langu la kuambia ni kuchangamkia fursa. Popote pale unapoona fursa ambayo inakuzunguka, haijalishi level ya elimu ambayo uko nayo, haijalishi ukubwa wa cheo ambako uko nacho, lakini kama unaona kwamba kinaweza kukuvusha kutoka sehemu moja hadi nyingine, ni wakati wa kuchangamkia hiyo fursa ili iweze kukupatia maendeleo.
Tunashukuru sana, kila laheri.
Asante sana.